Na mpendwa mtazamaji, leo tunakuletea habari iliyotufikia ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameachiliwa huru. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu leo Machi 4, 2022 wamefutiwa mashtaka yake yote yaliyokuwa yakiwakabili katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Mbowe na wenzake wameachiwa baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hilo. Mbali na Mbowe, wengine ni Adam Kasekwa, Khalfani Bwire na Mohamed Ling'wenywa waliokuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ. Wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando ameieleza mahakama kwamba mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri anaomba kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hili. Amesema taarifa hiyo tunaitoa chini ya kifungu cha 91 kifungu kwenye mabano kifungu kidogo cha kwanza kwa sheria mwenendo wa makosa ya jinai. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi Peter Kibatala walidai hawana pingamizi juu ya ombi hilo na kuiachia mahakama. Nje ya viunga vya mahakama, shangwe zimetawala kwa baadhi ya wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliojitokeza kusikiliza kesi hiyo. Hata hivyo, Mbowe na wenzake hawakuwepo mahakamani wakati kesi hiyo ikifutwa. Naomba usisahau kulike, share na kusubscribe hapo chini. Chao.